Hey guys, welcome to Wazito TV 254. Tuko leo na Prince Akala TV na pia tuko na KUT Online TV guys. So by the way, ukinicheki hapa leo, ukiniona oh, wanasema wanataka Kiswahili sanifu. Okay, leo ukiniona hapa, by the way, leo tuko hapa na niko na mtumishi wa Mungu, ni pastor, ni msanii, pia mmesikiza ngoma zake by the way, ameappear kwa hizi channels mara kadhaa. So nataka ujiintroduce tu wewe mwenyewe. Leo sitaki ni kuintroduce.
Hata unaweza nianzia tu na interview.
Ambie watu majina.
Okay. Majina yangu ni Pastor Trizzah ama Trizzah Faith kwa YouTube, msanii, mhubiri.
Okay, msanii mhubiri.
Yeah.
By the way, nimeona pia umekuwa part of the leaders wa put a smile on them.
Put a smile on
Yeah. Nini imekuinspire sana mpaka ukasema leo unataka kuwa part of it?
Okay. Wakati mwingine huwa tunakaa maisha mazuri, tunasahau kuna watu wana shida. Namba one, nikifikiria hata mimi niko na historia kadogo, sikulelewa kwa mazingira mazuri, na kuna kitu nilikuwa naangalia hivi natamani, nikiona watoto wengine wako nayo na mimi sina, kinanichoma sana. Ninasikia ya kwamba ningelikuwa na mtu karibu angeliweza kunisaidia. Na wakati niliona hii jambo nikalipenda sana, nikasema waniweke niwe mmojawapo wa hiyo kikundi.
Okay. By the way, tumeona umesupport, yani umekuwa mmoja wao. Alafu si, tumeona leo mmewapea chakula na manguo. So and umesema mnachukua mmoja. Sijui hivyo mtaona, yani watu unajua kwenye wanaweza sema labda hamjawasaidia venye walikuwa wanastahili ama
Wanaweza sema vile, lakini kitu moja ningependa kuambia, this is just a beginning. Tuko na safari ndefu tutafanya na tuko na mambo mengi tumekusudia kufanya pale mbele. Kwa hivyo hii si mwanzo, tutazidi kuendelea na tutafanya vitu vingine vizuri. Watu watutarajie kwa mambo mazuri na pia watuombee, maana kazi hii si rahisi vile tunaweza kufikiria.
nimesema hiyo kazi si rahisi. So tukiingilia, wacha tuachane na hiyo, ama unataka kuongeza kitu?
Ikiwa unataka niongeze nitaongeza, lakini ninafurahia kwa vile hiyo tu nimesema iko sawa.
Oh, hiyo iko sawa. Wacha tuingie kwa muziki wako. By the way, unakuwa na muziki ambaye huwa ina inspire pia watu na huwa ina encourage na pia huwa ina saa zingine pia inatufanya tuna dance kidogo. So hiyo by the way, wacha nikupee maua yako kwa hiyo kwanza. Alafu sasa niulize hii nini, sijui wewe kama pastor ama pia ni msanii, sijui unapata aje time ya kumultitask kufanya hizi vitu zote at the same time?
Wakati mwingine ninaweza anza na kusema ya kwamba wakati utaona ni wewe mwenyewe ndio unafanya, utaanguka. Lakini unapohusisha Mungu kwa kile kitu ambacho wewe unataka kufanya, utatoka na utaenda mbali. Kwa hivyo kufanya kwangu uimbaji na kuhubiri ni kwa sababu ya maombi. Maombi, neno la Mungu linasema ya kwamba kilichoanzishwa na maombi kinadumu kwa maombi. Yes.
Okay. Hey, leo by then nimeishiwa na maswali. Leo by then, hey, kuhoji mchungaji si rahisi. Lakini sasa by the way, ni challenges kama gani wewe umekuwa ukiface hapa kwa hii ministry yako ambaye pia ni kwa hii ministry yako ya gospel?
Okay. Nikianza kwanza kwa gospel niseme ya kwamba si kuanza mapema vile kama wengine huwa wanaanza wakiwa wadogo. Kidogo nimeanza kama miaka imekimbia na imekuwa na changamoto moja mbili tatu, kwa sababu kuna mahali ambapo ninge perform song watu wanatoka nje. Ilikuwa mzito, unaona ni kana kwamba hauimbi kile watu wanapenda. Kwa hivyo hiyo ilikuwa challenge moja, na katika kuimba hauwezi imba tu, inahitaji Mungu mkubwa, kwa sababu kuna vitu havitatoka, kuna vitu havitakuwa sawa, na si kila mtu atakupenda kwa hii industry. Inafaa ujue hivyo. Kwa hivyo unaweza kufa moyo na uishe kabisa, ama unaweza kupata moyo na uendelee kabisa.
Okay. Amen. Sasa nataka waambie watu, unajua kuna wale pia wale wenye wanasema labda umri yao imeenda na labda wako na talent wanajua wameshindwa yani kuenda kurekodi hiyo muziki yao kwa sababu wanaona time yao yani imeisha. Nataka wapatie a word of encouragement pia wajue wanaweza.
Yes. Nikirudi hapa nitawaambia namna gani mwanzo wa kitu usiudharau.
Maana waweza ukaangalia umri uone umekupita, lakini kuna vile Mungu anaweza kufanya na wewe. Vile Mungu anaweza kufanya na wewe si vile mwanadamu anaweza kufanya na wewe, na muonekanio wa mwanadamu si kama wa Mungu. Watu wanaweza kukuona kimakosa, lakini Mungu anajua kuna kitu kizuri, kitu sawa, kitu legit kinaweza toka mahali pale. Kwa hivyo usijidharau. Keep on doing. Mtu asikuvunje moyo ati huwezi. Nilipokosa kuwa nikiambiwa siwezi, miaka inaenda, ndio nilifanya smart tena smart.
Okay, nataka uambie watu kwenye unaweza patikana kwa mtandao ama pia labda kama unaweza kuwa nini hapo kuwapatia namba ya simu, you can do so.
Okay, mi kwa mtandao ninajulikana kama Trizzah Faith. Jina langu la uimbaji ni Trizzah Faith, na ukitaka kunipata sana maeneo yangu ni pale Langas. Tena ninaweza sema, ninaweza acha namba za simu niseme 0720 394 194, na zote tukuje tumwimbie Mungu, maana vitu vyote vitaisha, uchungaji itaisha, mambo yote itaisha, lakini uimbaji juu top, top, top.
Aya, okay. But then that was our time, guys.